Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Nipo Mwananyamala ambako kuna madanguro ambayo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alberto Chalamila ameagiza yabomolewe na tayari zoezi la kubomoa limeshakwisha anza. Nikiwa hapa nimezungumza na wakazi wa maeneo haya ambao baadhi yao walikuwa ni wateja kwenye madanguro haya. Niweze kusikia maoni yao kuhusiana na hili, na wengi wao wanasema wamepongeza uamuzi ambao umechukuliwa na serikali na kusema kwa sasa itawasaidia hata wao pia kuweza kufikiria kutafuta mwanamke na kuoa, kwa sababu walikuwa wanajisahau. Pesa wanayopata wanasema haina haja ya kuoa kwa sababu huduma zote walikuwa wanazipata kutoka kwa wadada ambao walikuwa wakiuza miili yao katika maeneo haya.
Yaani ni hili swala walikuwa wanatakiwa lifanye muda mrefu sana nyuma hapo. Ila kwa kuwa limefikia hatua sasa muda umeisha, mimi nawashukuru sana walichokifanya. Maana ilikuwa imefikia hatua kwamba sisi hatuna hata mawazo ya kuoa sisi vijana. Ulikuwa ukipata kaela kako unakaleta hapa. Ndani ya mwezi ukipiga hesabu na kama umetumia 300,000 inakuwa dharau kwa wanawake, wanatudharau. Leo hii hapo mwanamke anataka awe na mabwana watatu wanne na yupo ndani, kumbe biashara anayoifanya ni hii.
Ulikuwa shilingi ngapi unatoa ukienda mara moja hivi?
Yaani kwa haraka haraka mimi hata marafiki zangu wananiambia pale kama kuna dada mmeelewana kakuelewa vizuri hata 2000. Sometimes hata anakuambia bwana kesho utaniletea. Anakupa mzigo.
Anakopesha.
Anakukopesha yani.
Sasa rafiki zako au wewe mwenyewe pia ulikuwa unapita pita?
Yaani na maana kwamba kama alivyokuambia ule mjomba, hakuna mwanaume rijali ambaye atakwambia eti hajawahi kuingia humu kwa hapa Dar es Salaam. Huyo atakuwa ni muongo. Ila kama uko ndani ya jiji hili, hapo unapita, umzee yuko vizuri, lazima ukamate. Lazima ukamate, huwezi ukaruka. Atakaye kwambia bwana mimi bado sijui gani napita pita tu naangalia, huyo ana ukweli wa kuongea. Bali ana uongo wa kuongea ili kuweza kujulika ndio kama kaongea, lakini kwa aliloifanya serikali hili swala mimi nawapongeza 100%.
Kwa hiyo unasema itasaidia vijana sasa kujiongeza na kuoa.
Ya vijana kwanza tutaheshimika, tutakuwa tuna nguvu za kuweza kuwamiliki hao. Maana tulikuwa tunashindwa kuwamiliki kabisa. Walikuwa tuwezi kuambia jambo wakatuelewa. Ukisema kitu na yeye amepayuka, kaongea juu, ila wakitulia nyumbani watajua umuhimu wetu sisi ni nini. Tunawashukuru sana serikali kwa hili walilolifanya. Wasiishie hapa hapa, yani kote hadi mabarabarani kule usiku mzee baba, makona baa, Masinza, yani kote wazunguke. Maana ulikuwa ni mkosi, utapita hapo utakutana majini wamefusha manini, wewe sasa unakutana ile harufu. Hata unapenda kazini unagombana na bosi, kumbe umepitia vitu vyao hawa. Na wengine wanasema mfanye mapenzi pale na watu, wengine paka nyau. Sasa sisi ambao tuoni tunaambiwa na wanaoona utabishi.
Kwa unaona kama binadamu kumbe ni paka.
Kumbe paka, kwa sababu wewe jifikirie mjomba, mwanamke kwa siku anafanya mapenzi na wanaume hata 12, wewe mwanamke kweli? Wewe utasema ni binadamu kabisa, alafu mtoto mdogo unajiuliza huyu ni mtu mzima mtoto. Huyu mtu mzima mtoto anatembea na wanaume 12 hata na zaidi. Sasa kweli mjomba utasema ni binadamu au tunafanyia mazingaombo hapo. Kwa hili swala bwana, mimi nawashukuru serikali. Sina mengi, nashukuru.
Wenye majumba wameitikia wito, wamefanya kile kinachotakiwa, manake wametelekeza wajibu wa mkuu wa wilaya. Na wale waliokuwa wanafanya biashara wao wenyewe baada ya kuona mazingira yamekuwa sio rafiki, kwa hiyo wameamua wenyewe kuondoka, na hali ndo kama hivi unavyoiona. Mimi kutokana ni mwanaume na nilijali, kwa hiyo siku moja moja uwaga tuna ni dada zetu tunasaidiana.
Ulikuwa unapita pita kidogo.
Tulikuwa tunapita maeneo maeneo kidogo, sio mbaya sana.
Na sasa baada ya dada zako na wasema ulikuwa unapita pita kidogo mara moja moja kama mteja, umeondoka sasa hivi. Unadhani una kitu gani sasa ambacho unakifikiria? Unafikiria sasa kuoa pengine utulie?
Hilo ndio la msingi. Sasa hivi inabidi sasa tuwe katika mazingira ya, na sio mimi. Vijana wengi unajua, mtu unapomweleza swala la kuoa hata nyumbani, familia ikiwa kama baba mama kijana wao wa kiume akimwambia swala la kuoa anakuwa analitupia kushoto. Lakini sasa hivi inabidi tupambane, tuwe na majukumu, tutafute wanawake, tuwaoe, tuishi nao.
Nauliza hii kwa Dar es Salaam mzima au ni hapa tu?
Ni Dar es Salaam nzima.
Kwa hiyo hatuwaoni tena.
Kwa hiyo kote mwanangu kumepigwa loki.
Asante.
Nilikuwa naomba watuambie kwamba watatusaidia vipi kwenye hili swala la ubakaji kwa sisi wenye watoto wadogo ambao watoto zetu wengine wapo shule wanarudi muda sio. Mimi naamini kwamba ubakaji kidogo kipindi cha nyuma ulipungua. Na hisi labda ulipungua kutokana labda na hawa watu kwa kazi wanazofanya, mtu akiwa na shida zake anaenda kumalizana kwa wakubwa wenzake. Sasa ili kama litakuwa limekomeshwa, je, kwa kile kipindi ambacho kilikuwa kinabakwa watu ovyo, watatusaidia vipi kwenye hili swala la ubakaji?
Sheria zipo pale pale kwa mtu anayefanya mambo hayo. Mmenielewa jamani? Na wala sio kweli kwamba madangulo haya yalipunguza au kuongeza masuala ya ubakaji. Mbakaji ni mbakaji tu.
Mbakaji hata angetoka chumba hiki anakwenda anabaka tena pale, anabaka tena pale. Si umeelewa mpaka hapo? Ubakaji ni ubakaji tu.